Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Zamaradi?
Safi tu, habari.
Shwari. Kwanza hongera na kazi ambayo umekuwa ukiifanya day to day.
Asante sana.
Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, especially page yako ya Instagram, umekuwa ukiposti sana kuhusiana na Saidia Mtoto. So far tujuze zaidi, Saidia Mtoto ilianzia wapi mpaka sasa hivi umefikia wapi pia?
Ili ni wazo tu ambalo nilikuwa nalo mimi binafsi. Mara nyingi unaona watu wanakuwa wakianza kutoa misaada wana base kwenye vituo vya watoto yatima zaidi. Yani unakuta watu wanaenda kwenye vituo na unaweza kukuta kituo kimoja kimeenda na watu hata watatu, wanne, watano. Lakini nilichogundua sehemu ambazo tunaishi katika maana ya mitaani, kuna watu wana shida kuliko hata watoto wenye vituo, na watu hamna watu ambao wanawakumbuka. Katika maana ya kwamba tunadili na wale ambao tunaona wako sehemu, lakini wale wako sehemu huenda wako comfortable kwa maana ya kwamba macho ya wengi yanawaangalia, lakini kuna ambao wana baba zao, wana mama zao na bado wana matatizo mengi. Kwa hiyo nikaamua kuingia deep kuweza kuangalia kwamba hebu turudi sasa katika hawa tuone na tuweze kuwasaidia hawa ambao wana baba zao na mama zao, lakini bado hali ni mbaya na huenda wanahitaji misaada zaidi kuliko kwenye vituo. Ni kama Zamaradi. Yeah, ni kama Zamaradi. Hakuna zaidi ya hapo. Kiukweli I'm very glad. I'm very glad kwa sababu tumeweza kuvuka hadi malengo. Mwanzo ilikuwa ni kukusanya nguo. Kama ni mtu ambaye ananifuatilia atakumbuka nilishawahi kufanya project ya namna hii Nyarugusu. Nilikusanya nguo kwa wakimbizi wakati niko Clouds nakumbuka, na nilipata zaidi ya magunia 299 ya nguo. Na hapo ni baada ya kuchambua zile ambazo zinafaa na nini. Lakini kwa sasa hivi nikaona kwa nini nisifanye tena kwa ajili ya watu hapa hapa wa Tanzania wa mitaani. Kwa hiyo misaada inakuja sana, hatudeal na hela, tunataka nguo au kama una kingine chochote ambacho unataka kufanya. Kama una hela mara nyingi na kudirect moja kwa moja kwenye familia. Lakini mbali na hivyo, leo tumetoka kuongea na familia tatu tofauti. Ina maana kuna watu ambao wamejitoa, ni kama NGO wanaitwa House of Blue Hope, something of that sort, ambao wamejitoa kuwasomesha watoto. Kuna nafasi 6, lakini tumepata watoto 4 ambao walikuwa wanatafuta watoto wa miaka 5, 6 mpaka 7, kwa sababu wanataka waanze na mtoto from foundation kabisa. Kwa hiyo wanawachukua hawa watoto, uzuri wazazi wao wamekubali, na wanawapeleka kwenye kituo chao ambacho wanawaweka pale. Likizo ikifika watarudi nyumbani, lakini baadaye wanarudi shule, na ni shule ambayo wanawasomesha mpaka watakaposhindwa, katika maana mpaka kwenye level ya degree, na ni English medium pia, kwa sababu ni ile Loyola. Kwa hiyo Loyola ile primary yake. So nafikiri watu wameweza kuona kwamba hii ni kampeni ambayo inahitaji watu kusaidiwa na wamejitokeza watu, and I'm glad kwamba angalau nimeshagusa maisha ya watoto sio chini ya 4 ambao wanachukuliwa na wanaenda kusomeshwa bure kabisa kwa hiki kipindi kifupi.
Wewe ni media personality. Unapoanzisha kitu tunategemea kuona watu kama sponsors wanajitokeza kwa ajili ya kusupport pia. So far umekutana na simu zimeita kwa kiasi gani?
Mara nyingi unajua, mara nyingine ni wewe na aim yako. Mimi aim yangu ilikuwa ni sisi kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu mara nyingi waga tunajiuliza labda umefanyiwa nini na labda hata serikali, lakini sisi wenyewe tunafanya nini? Mimi ni Zamaradi. Zamaradi ana jina, lakini kwenye jina kuna nafasi ambayo kuna sauti ambayo naweza nikawaongelea watu wengine ambao hawawezi kuongea. Kupitia hiyo sauti nina uwezo wa kuconvince watu wengine wao wakawa sponsor, katika maana ya watu tu wa kawaida. Kwa hiyo sikulenga kwenye masponsor wakubwa, lakini kama atakuja itakuwa ni heri zaidi. Lakini sikumfuata mtu yeyote kwamba tunaomba 1 2 3. Nililenga kwamba katika watu wao wa kawaida. Lakini uzuri ndio kama hao ambao umewaona NGO ambao imekuja kuwasupport hao watoto na kuwasomesha, kwangu mimi ni furaha kubwa sana. So sijalenga zaidi, nimelenga sisi kwa sisi wa Tanzania tuweze kusaidiana kwenye hili na kuweza kusukumana kwa hawa ambao tunaona wanahitaji msaada, na si lazima uwe na kikubwa. Ndio maana nikasema kutoa ni moyo, sio utajiri.
Wewe pia ni mfanyakazi. Response ya ofisi ambako unafanyia kazi pia ipoje kwenye hili?
Ni kubwa kiukweli, lakini watu mara nyingi hawajui ni kwamba sisi tunafanya kazi kama partners. Yani mimi ni content provider, Sijaajiriwa na wala kwa sasa hivi sitaki kuajiriwa kwenye hali hiyo. Yani ni content provider, ina maana kuna vipindi ambavyo tunafanya, ila ni partners wangu ambao tunashirikiana kwa ukaribu sana, katika maana ya kwamba mimi sasa hivi nafanyia Wasafi. Kwa hiyo kuna vitu tunashirikiana na kuna mengine mengi ambayo tunakuwa Tunafanya pamoja. Kwa hiyo Wasafi wananisupport sana sana kiukweli. Sana sana sana. Kwa hiyo support yao kubwa pia na uwezo wa kuitoa hii nikaiweka katika hali kubwa ya TV na watu wakaanza kuiona wengi zaidi, tofauti na Instagram ambapo kuna watu hawana access ya Instagram. Kwa hiyo ni watu ambao tunafanya kazi kwa pamoja kiukweli na tunashirikiana vizuri na wananisupport sana.
Msanii kutokea WCB Wasafi jana alipost, I'm talking about Harmonize, alipost juzi kwanza, alipost video ya mtoto anaimba wimbo wake wa Atarudi. Alafu jana akaipost tena ile video na kusema kwamba amekuwa impressed sana na the way mtoto anaimba ile nyimbo, so atamzawadia kumsomesha primary mpaka anamaliza ile shule. Wewe sasa hivi upo kwenye campaign ya Saidia Watoto, I'm sure ulikutana nayo, uliipokeaje?
It's a good thing. It's a very good thing. Na Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wanamuziki ambao mimi nawaangalia kwa macho mawili sana kwa sababu namuona kama ni the next big thing. Sisemi kwamba hajawa bado big thing. He is a big thing, lakini namuona zaidi ya pale ambapo yupo. Na ameweza pia kuwa ni mtu wa kugusa jamii katika hali tofauti tofauti. Ukiachana na huyo mtoto pia juzi juzi alipita kwa watu ambao ni wa hali ya chini na akaweza, unajua kuna watu wanatamani hata kuona watu, sio tu kupata kitu, lakini hata kuona watu na vitu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kama ni kitu kikubwa sana kama atakitekeleza inavyotakiwa. Yeah.
Na comment zako sasa kwenye huu mjadala ambao bado ulikuwa unaendelea, watoto kutumika kwenye videos za nyimbo and sometimes kusnap vile wanaimba nyimbo ambazo sometimes ujumbe wake umebeba watu wenye umri kuanzia miaka 18.
Mimi nafikiri lawama inaanzia mbali. Lawama labda ilitakiwa kuanza zilisikilizwaje? Yani waliwezaje kupata access ya kwa sababu hawasingeweza kuziimba kama wasingeweza kuzisikia. Kwa hiyo kama zinaweza, sijui kama umenielewa, kama zinaweza kusikilizwa freely, basi hata kuimbwa freely nayo inakuwa, yani haitakiwi iangaliwe hapo, labda inatakiwa iangaliwe nyuma zaidi kama ni tatizo. Mtoto ni mtu wa kucatch vitu, anachokisikia ndio anachokipokea na ndio anachokitoa pia. Kwa hiyo kama ni vibaya, basi nafikiri waangalie chanzo, lakini sio kuangalia huku kwenye matokeo, kwa sababu pale anavoimba yeye hajui chochote. You understand? Yani yeye si ajabu anaimba sijui labda mfano basi jilegeze, lakini anaimba tu, ye haelewi hata maana ya nini ambacho kinaendelea. Ndio maana labda kwenye nyimbo zetu nyingi tafsida huwaga zinatumika. Kwa hiyo kama nyimbo imeruhusiwa kusikilizwa, ina maana ni nyimbo nzuri hadi kwa mtoto. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya. Ubaya ni mind yako kwamba mtoto kwa nini unaimba hivyo? Yaani kile ambacho wewe unakiona baada ya mtoto kuimba. Kwa hiyo ukiona kama anaimba kama mtoto, sidhani kama utaona kama kuna ubaya. Labda kama nyimbo ni mbaya zaidi, lakini kama ni hizi nyimbo zetu za kawaida, sijui nakupenda, nakupenda, sijui nini na nini, nafikiri ni vitu ambavyo vipo tu and I don't know, sijui kwa upande wangu sioni kama ni mbaya, yani siko kokote.
Juzi pia siku kadhaa zimepita, ulisherehekea 40 ya mwanao. Hongera kwa sababu tulikuja lakini hatukupata nafasi ya kuongea na wewe. How does it feel kuwa mama sasa wa watoto watatu?
It feels good. It's a very, very good feeling. Kwangu mimi haya ni mafanikio makubwa kuliko hata pesa. Labda niseme hivyo, nimefanya vitu vingi mpaka hapa nilipofika kwenye umri huu. Kuna mengi labda ambayo nimeachieve, lakini watoto ndio kitu ambacho nakiona ni kikubwa kuliko hata chochote ambacho kinaonekana, kwa sababu ni priceless yani kiukweli. Yani kwa hiyo mimi kwangu watoto wangu ndio utajiri wangu, watoto wangu ndio mafanikio yangu, watoto wangu ndio furaha yangu, watoto wangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo to me kuwa mama wa watoto watatu kwenye age ya sasa hivi, kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu sio juhudi zangu, hata kama kuna juhudi ambazo nazifanya, lakini ni Mungu ndo ameamua mimi niwe hivi sasa hivi katika umri huu kwamba utakuwa na huyu na huyu na huyu, kwa sababu watoto wanapangwa na Mungu. So namshukuru tu Maulana.
Hongera sana kwa hilo pia. Baada sasa ya kusherehekea 40 ya mwanao, kulianza kuzunguka sana stories kwenye mitandao ya kijamii. Zamaradi atakuwa amewachangisha wale wanakamati mpaka sare kawashonesha. Baadhi wengine wakaenda viral, nguo ulovaa ilikuwa hivi. Maneno yakawa mengi. Ulikuwa unapokeaje hizi?
Sitaki kuongelea sana kwa sababu nishafunga hiyo mijadala, alafu nahisi huyo sio mimi. Yaani mimi ukiniuliza masuala ya watoto, Masuala ya sijui kuna hiki, kuna vipindi, na napenda ni stick hapo zaidi kuliko kurudi kwenye sehemu ambazo sio personality yangu. Yani that's not me. So sitaki sana kuongea kwa sababu unapoongea utajikuta unaongelea watu, unaongelea mtu, and that's not me. So ningefurahi zaidi kama utaniuliza maswali mengine.
Sasa back to what you want. Umekuwa ukifanya kazi sasa hivi na WCB Wasafi ambayo ni Wasafi TV. And of course kama kampuni mmekuwa mkitease sana kuhusiana na Wasafi Festival, kitu ambacho kinasubiriwa sana kwa hamu. Labda ungetudokeza lini?
Nafikiri msemaji zaidi wa Wasafi Festival ungemfuata Tale, angekupa zaidi kuhusiana na Wasafi Festival since wao ndo wako zaidi kwenye upande huo wa Wasafi Festival. Ya ipo na inakuja, ila mimi sio msemaji zaidi. Kila kitu unajua kina muda na wakati wake. Kwa hiyo itakapofika wakati, I think everything will be.
Kwenye bio yako haujaonyesha kama ambavyo ulikuwa umeonyesha as Clouds Media, working under Clouds Media. Ni hii kwa sababu umesema haujaajiriwa rasmi.
Mi sasa hivi naweza nikasema mi ni bosi wangu mimi mwenyewe. Ya, yani mimi kwa nilipofika, of course niliajiriwa na Clouds, nilishaajiriwa nyuma na C2C, nilishaajiriwa and I appreciate kwa sababu hizo ni sehemu ambazo zimenikuza na kunifanya mimi Zamaradi niwe Zamaradi leo hii. Lakini kwa stage ambayo niliofikia sasa hivi, nafikiri it's good kufanya kazi na katika misingi ambayo inikuze zaidi. Ya, na kwa ninavyoamini mimi kwa sasa hivi sidhani kama kuajiriwa kutanikuza zaidi. Kwa hiyo napenda tu kupartner na watu kwamba tuna kipindi fulani kwa muda fulani tutafanya kazi na watu fulani, lakini baada ya muda fulani kila mtu hivyo. Kwa hiyo sijaajiriwa kiukweli.
Hii inaweza ikawa tusikutegemee tena kwenye utangazaji wa TV this time.
Hapana, utangazaji narudi. Kiufupi kwanza nimemiss TV kiukweli. Nimemiss TV. Yani kuna vitu vingi vinaendelea ambapo sometimes you feel like ningekuwepo, ningefanya moja, ningefanya mbili, ningefanya tatu. Kwa hiyo ni kwenye TV siwezi kuacha, hata kama nitakuja kuwa nani, hata kama nita base kwenye biashara, hata kama nita base popote ambapo nita base, kwa sababu I love pia watu wengine wapya waje kiukweli. Na ndio maana kuna vitu ambavyo nitakuwa nafanya, vipindi ambavyo mimi naandaa, lakini nachukua watu wengine na ndio wanafanya. Lakini mimi kama mimi nitakuwa na sehemu yangu ambayo mimi nitafanya. Kwa hiyo ni passion ambayo ninayo, ni talent yangu. So siwezi kuiacha ife, kwa sababu kuna kazi ambazo ikifika umri fulani ni ngumu kuendelea nayo. Lakini kwa kazi zetu hizi za TV, hata ikifika umri fulani sio ngumu, kwa sababu sio kazi ya kusema kwamba labda unatakiwa uwe hivi au unatakiwa sijui nini. It's all about wewe mwenyewe na nini ambacho unatakiwa kukifanya best.
Umekuwa ukifanya kipindi cha Take One ambacho kimekuwa kikibase sana kwenye filamu. And kwa kipindi kile wakati huo unafanya filamu ilikuwa on top sana, tofauti sana na Bongo Flava. This time Bongo Flava iko on top, filamu imeshuka, wengine wanasema imekufa kabisa, wapo ambao wanataja watu ambao wamekufa na filamu. Wewe umekuwa ukiisimamia kwa neno lingine tunaweza tukasema. Wewe, what's your comment on hii?
Filamu zimeshuka, huo ni ukweli ambao hatuwezi kukimbia, kwa sababu unapotaka kusolve tatizo hutakiwi kulikimbia tatizo au kusema hili sio tatizo. Unapokubali kwamba hili ni tatizo ndio unapotafuta njia za kuweza kulitatua tatizo. Lakini sasa hivi naanza kuona mwanga katika maana ya kwamba nafikiri wameamua kuja kivingine, kisiri zaidi, tamthilia zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kuna kama kutafuta kuinua, ila filamu kama filamu kiukweli kabisa zimeshuka, lakini naona watu wako kwenye juhudi za kuweza kuikwamua tena, na nafikiri zitarudi kwenye peak kama watu watakuwa serious, kwa sababu hata kilichoua filamu sidhani kama ni watu kama wanavyosema kwamba labda fulani amekufa na filamu. I don't believe na hiyo sana. Labda watu kweli waliokuwa wanafanya vizuri hawapo, lakini watu wanaofanya vizuri wapo, talent bado zipo, kwa sababu ukiangalia watu wenye talent wapo wengi tu na producers bado wapo. Lakini nini ambacho kimeua filamu? Ni ile hali ya kutokuwa serious na filamu zetu, ni ile hali ya kuangalia biashara sana kuliko hata kazi, katika maana ya kwamba kila mtu anataka hela. Lakini ilifikia kipindi mtu ana mtaji wa milioni 10 anaona kwamba hapa ndio sehemu yangu, nifanye filamu yangu nikaiuze milioni 15 kwa Muhindi nimalize. Lakini hii milioni 15 ili nipate milioni 5 ya juu lazima nisivuke kwenye bajeti hii. Kwa hiyo haijalishi sinema inataka nini, mtu atabaki pale pale kwenye ile ile bajeti ambayo anaitaka. Ni bora atoe scene nyingine ili apate, you understand? So mwisho wa siku tunafanya kitu sio kwa ufanisi ambao unatakiwa. Kwa hiyo na vile vitu vingine vingi sana, yani sana sana ni unseriousness.
Ulikuwa pia unafanya Take One ukiwa Clouds TV. Sasa hivi Wasafi TV, tuitegemee Take One kuletwa huku.
Not Take One exactly, lakini kipindi tu kizuri kikubwa. I love interviewing. Nafikiri napenda sana ku deal na watu, napenda, yani kuna kitu kikubwa kizuri kitakuja. Siwezi kusema ni Take One kwa sababu Take One tayari ni Take One. So unapotoka Take One afu unaingia Take One hakuna kukua. Lakini kuna ukuaji ambao nitaufanya kwenye kipindi ambao nina uhakika watu watapenda inshallah.
Utakuwa pia una base kwenye filamu vile vile.
Vitu tofauti, vitu tofauti. Hata wakati nipo Clouds, kama unakumbuka, tayari nilikuwa filamu nimeziweka pembeni, sijui kama unakumbuka, nilikuwa nimeshaanza kufanya interviews kubwa tofauti tofauti. Nilikuwa na deal na wanamuziki, nilikuwa na deal na celebrities tofauti, nilikuwa na deal hadi na watu ambao sio celebrity, lakini ni watu tu wa kawaida, lakini wana story ambao labda society inataka isikie. Kwa hiyo nilikuwa tayari pia nimeshaziacha, lakini filamu kama filamu mimi naweza nikasema ndio sehemu ambayo mimi imenifanya Zamaradi niwe Zamaradi. Filamu is part of my family, na ndio maana hata ukiangalia katika watu ambao huwa nashirikiana nao kwenye mengi ni wana filamu, kwa sababu wale ni kama familia yangu kwa upande mwingine, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu pamoja, tumeshirikiana kwenye mengi pamoja katika kupeleka tasnia mbele.
Watu wa filamu walijikwaa wapi ambako huenda wakirekebisha?
Ni kwamba kutokuwa serious, na ilifikia kipindi kama unakumbuka promo za filamu zinakuwa kubwa sana, alafu unapokuja kuangalia filamu yenyewe inakudisappoint. Ya kwanza itakuwa hivyo, ya pili promo tena kubwa, unakuja kuangalia filamu inakudisappoint. Ya tatu same same applied. So watu wanachoka. Inafikia kipindi hata upromote kiasi gani watu wana ignore, wanaona watu ndio kazi yao ni ile ile. Mtu anapromote kitu kwa nguvu kubwa, lakini anachokileta mezani ni tofauti na anachokiongea. So nafikiri hicho pia kimeua. Kwa hiyo na hicho chote kimetokana na kutokuwa serious. Watu tu wanajisikia kulipua, mtu yoyote ana hela yake, anaingia location, anafanya filamu and that's it. So nafikiri hicho ndio kimepunguza, lakini na uhakika waangaliaji wa filamu bado wapo mitaani. Watu wanaopenda filamu bado wapo mitaani. Ni swala tu la kuamua tuone sasa tunaweza tukafanya nini ili kuweza kupandisha hiki kitu na kuweza kukiweka katika level ambayo inatakiwa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.